Mheshimiwa, tukae kwenye maeneo yetu, wawekezaji hatukatai, wapelekwe tu kwenye eneo nao wakafie. Kwanza wao wana vifaa, sisi tunashoka, wao wana magari. Mnatupeleka sisi Bunyangwa, tuna magari. Mimi nilikuwa na shauri mheshimiwa, hebu tufanyeni kuchange tu, wapeleke sehemu ili wananchi wakae kwenye maeneo yao huru. Tumeyagharamikia mno, tumeyafyeka kuanzia 2012 tumegharamika.
Sifichi. Viongozi hao ndio leo washutumu mimi mpaka saizi kutunyang'anya mashamba yetu. Na sana mimi mashamba wazazi wangu mimi hapo Mkono. Sawa. Wamewapiga wazazi wangu kule, wametolewa, hatima yake wakaweka wawekezaji. Nimefuatilia lakini ufuatiliaji wangu kuzaa matunda. Nimefika kwenye ofisi ya mkurugenzi mara mbili zote. Safari ya kwanza nilienda na akaagiza tume ya maliasili, wakaja. Nilienda nao, tulienda kuzunguka mashamba. Nafikiri na vijana wenzangu nilikuwa nao, kuna wengine bado nilikuwa nao wapo hapo.
Serikali hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haitaki kuonea mtu na wala haina nia ya kamwe kumuonea mtu kwenye haki yake. Tumekuja na naibu kamishna mkuu wa ardhi Tanzania. Yule ni naibu kamishna mkuu wa ardhi Tanzania nzima. Mimi namuelekeza hapa kupitia kwa katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuleta timu ya wizara kuja kushirikiana na juhudi alizozifanya Mheshimiwa mkuu wa mkoa za kuweza kupata suluhu ya kudumu hapa. Tuweze kupitia historia yote kama alivyosema mzee wetu hapa wa miaka 75. Tujue nani yuko wapi, nani alikuwa vipi. Lakini mimi nachowaomba wananchi wa Western, kama kaya hizi zilizofanyiwa sensa zibaki kuwa hizi, zisiongezeke. Kwa sababu kadri mnavyoongeza kaya ndipo mnapoleta ugumu wa kutatua mgogoro huu. Tusitishe uuzaji wowote wa ardhi unaotokana na mwananchi na mwananchi mpaka hapo tutapopata suluhu ya mgogoro huu. Na timu ya wizara itayokuja itapitia historia yote kama ambavyo mzee Shendo ametuelezea. Lakini kwa sasa narudia tena, hebu kuweni na amani katika maeneo hayo. Kuweni na amani na utulivu katika maeneo hayo. Timu ile ya wananchi muongeze na mzee wetu yule, ana miaka 75, lakini ana jambo la kutusaidia katika kutatua mgogoro huu. Hakuna litaloshindikana hata kidogo. Kamishna, ninakupatia wiki tatu. Wiki tatu tuwe tumerudi kwenye eneo hili hili kuweza kutoa majibu kwa wananchi hawa. Lakini kwa sasa nasema kwamba hatoki mtu. Kwa sasa hatoki mtu mpaka hapo tutapokuja kupata mwafaka huu. Na mwafaka huo utapopatikana nitarudi mwenyewe hapa.